Watu wa mtaani walikuwa wanatolewa mtaa, wanaenda huko church kama Sitam Valley Road, wanapata na watoi pia wametoka some from different families zenye zinafanya poa.
Eh, eh,
So hawa watu wa mtaa wakienda huko wanaanza kurealize ala, kumbe watoto wenzetu wanaweza ongea kizungu, unajua.
eh. Hiyo story ya mvua hiyo kwanza ilikuwa mbaya. Ishaitufanya mbaya man.
Ah,
Mnapata mvua imenyesha, unajua sasa hii drainage system pia mtaa saa zingine inatufail.
ah,
So, unapata maji imeingia kwa nyumba, inaanza kuingia kwa nyumba man.
ah, ah,
Inabidi mwanze kazana maji inaingia mkitoa. Yaani inaingia ikitolewa, inaingia ikitolewa.
ah,
Until sasa mnasema okay sawa, nyesha, nyesha, ukimaliza tutatoa.
ah, ah,
Watu siku hizi unajua wanajenga karibu na wanajenga hadi kwa juu ya mtaro, unaona?
ah,
Sasa wanafunga hadi mtaro. So drainage unapata saa zingine inakwama.
aha,
So inaingia ndani ya nyumba, inaingia kejani.
ah.
Inabidi sasa mwanze kutoa.
Sasa mnachota na mzae.
Si unachota mpaka iishe.
Eh.
Eh. Sasa utalala kwa maji. Welcome back once again. Kumekuwa na nini? Inaitwaje? When you speak of some slums in Kenya, you speak of Kibra, tunaongelelea Mukuru, tunaongelelea Kayole, Dandora, Lakisama inakuwaga slum kweli?
Mm, mm,
Tunaongelea Lakisama, unaongelea wapi kwingine? Eastlando.
mm,
Basically hizi streets zote zinakuwa zimebeba a different kind of lifestyle na different kind of livelihood yenye unapata imekuwa engraved into those people for generations and generations.
yeah. Mm, mhm,
Na unapata pia by the way kutoka into such kind of place haikuwagi rahisi, inakuwaga ni kama like some sort of, I think ni dominion ama ni energy fulani inakuwaga imeshika hiyo place yenye inaweka people into that some sort of mentality, kama ni ya drugs, kama ni ya like hizi mavices zinakuwaga tu kwa society, unapata zimekuwa engraved into people wanaishi huko.
mm, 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 mhm,
Basically tu, pia si tumetoka hizo hood, tunajua hiyo hood vile ukaa.
mm,
Tunajua this and this is happening here and here.
mm,
And basically challenges gani umepatana nazo huko hivyo ma real life zenye umepata streets zimekuwa hivi na hivi?
mm. Well, ukisema challenges actually inaanza kufanya nianze kufikiria vitu more, but at the same time, but kitu ya kwanza ume highlight kwa hiyo ni nini, umeguzia kitu fulani na ilikuwa inakaa inaguzia vitu so things to do with mentality na how livelihood waga ina happen huko mtaani. 'Cause mimi ka kuna challenge moja nilishaipitia nikiwa mtaani, hiyo mentality ya umtaa. Hiyo mentality ni mbaya sana actually.
Mentality iko aje?
Mentality ya umtaa yani inakuwaga ni yani unajua watu wengi mtaani, acha tuseme hivi, and I'm just speaking from a personal experience, but wase wengi wenye wanakaga mtaani wanakaga huko kwa shida shida, and then wanaanza kufeel kama they are entitled to help, or rather wanaanza kufeel kama they deserve to be helped, unajua. Waanzagi kufikiria like ati there's a way they can, wanaweza jitoa kwa hiyo matrix. Wanaonaga tu manze mtu tu lazima akuje tu anitoe kwa hii ngori, unajua. So wanafeel wanaanza kudevelop mentality fulani ya and sort of entitlement to those people who have. Wanasema manze sasa sisi we don't have, it's because hawa wasee wenye wako nayo wajaamua kukuja kutusaidia, unacheki.
Tupea. Uh-huh.
Wanakosa kujua that in this world no one cares. Unajua, so hiyo ndio mentality mbaya kabisa yani mtu anaweza kuwa nayo huko mtaa. Anafeel kama ati manzee yeye anafaa kusaidiwa sijui nini, unajua. Hataki kufikiria out of the box aone manzee mimi pia naweza jitoa.
Ajitoe block.
Eh, ajitoe block, cause kuna wase wengi wako na success stories wenye wametoka mtaani and they were never helped.
Eh.
They've worked themselves to the top.
Lakini mtu mwingine atasema, okay, mimi niko hapa hivi, niko na job yangu, naendaga job, narudi mtaa, natulia. Mimi niko fiti, keja yangu iko set, nimepin. Mimi niko sawa by the way. Eh? Sasa anaona ako fiti tu hadi ukimwambia anaona, ah, wewe mimi niko sawa.
Yeah, so hao ni wase wenye hao ni wase wanaona uko sawa. Unajua hii life kama uko sawa, then uko sawa.
Eh.
But sasa tunaongelea wale wase wenye wana hawana, they are living in poverty kabisa huko mtaa.
Eh.
Huu mtu anafikiria aje? Una understand?
Yeah.
Kwa nini ako in poverty hiyo design? So unapata wase wao wana live in poverty wanakuwaga na mentality fulani, like haezi fikiria out of the box ati anze kusema, manze, naweza do hivi, ni do hivi, nipange strategy yangu, nijue venye nitajitoa kwa hii story.
Yeah. Yeah.
Yeye ana feel tu, manze, someone has to come out from there, from majuu, mzungu akuja nisaidie ndo nitoke kwa block.
Eh. Uh-huh. Anisaidia. Ah.
Yeah, that's the dangerous mentality that I'm talking about. Yeah, and sometimes hata inakuwaga ni inferiority complex, inaanza kudevelop vitu zingine kama inferiority complex. Msee kama huyo ametoka mtaa, akienda mahali anaanza kufeel like he's less of a person compared with others.
But kuna pale unaweza enda na hujazoea, unasikia yeye yenyewe hapa. Hapa yenyewe ai hapana.
Sasa I think pia una struggle na hiyo story ya inferiority, because in this world tuko the same.
Eh. Eh. Tuko the same aje?
Ni venye tu huu mwingine ako na do mingi kukushinda, but sasa we are the same, we are breathing the same air, we are living in the same world, we have all the ability to work, we have the same ability actually to work.
Si ni ukweli au una yako nayo. Eh. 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 Eh.
Design tu unaweza enda chuo, ni design pia ule mwingine anaweza enda chuo.
But is life fair?
Life si fair and it is not supposed to be fair.
Alafu sasa kama life si fair, huoni kama ule mtu mwenye alianza at a disadvantage ataona okay, kuna watu walianza wako na mtu kama huyo akiona okay, hao walianza at an advantage, wao wako sawa. But sisi tunaanza kama tunataka kustruggle.
Yeah, that's why tunasema life si fair.
Eh. Eh.
But sasa always kama kuna familia fulani iko na, let's say like the Kenyattas, hao ndo tunasemaga like hao ni like dynasty.
Eh. Wa dynasty. Eh.
Someone had to work mpaka wafikishe hiyo level ya huko juu.
Eh.
Do you know your grandfather also had the same opportunity?
Eh.
Si unajua hivyo? But yeye aliamua, manzee, will work mpaka nifike huko juu.
Eh.
So everyone anakuaga, that's why kwa hii nini nilishai post ka video nikisema the sun rises up every morning and it will set in the evening.
Eh. Uh-huh.
Unajua?
Eh.
It doesn't care ati who you are. Kama ni mvua itanyesha. But sasa responsibility na kujua purpose yako, it is your own responsibility. Huwezi tu kaa tu hivi useme, ai, mimi banze sijatoka from a dynasty family, so acha tu nikae hivyo tu.
Eh. Ah.
Sasa kwa nini?
Maisha itakuja.
Yeah, maisha it doesn't care. Unajua?
Eh.
So yes, kuna wasee wenyewe wako in hiyo poverty, but sasa tunasema mentality ndio inadeterminigi kama like you will stay there forever ama utachange life yako. Unajua?
Yeah. But I think yeah, ini inakuwaga mentality pia. Sometimes upbringing pia inakuwaga ina matter.
Ah.
Yeah. 'Cause kama mtu labda ushaingilia vitu kama ma drugs nini nini, unapata labda ukiendelea kukaa kwa hiyo society, hutaniambia mentality ita change. Hawezi change aje? If kama hii ndio environment unajua nasema kama mimi tuseme kama labda naingia site. Kazi yangu ikuwe natoka site, naingia kejani, natoka kejani, naingia site, labda naenda kama ni church, ama naenda ile base yangu ya kutulia.
Kama bado sijatoka kwa hiyo ni nini, nikateremka huku chini, nikaenda kwa zile joints zenye wasee labda mabigi ukam, hakuna vile ndapata opportunity.
Yeah, so that's why tunasema enyewe nini, purpose na purpose yako ni responsibility yako. Hakuna mtu atakuja kuambia, "Manzi, unajua unafaa ufanye hivi."
So nataka kusema mtu kama unataka kuomoka lazima uende kubenchmark penye matajiri ukaa.
Lazima ujitume huko.
Uende ukijua okay matajiri ukuwa hapa. Si unaonanga, by the way, unaonanga madem kama watu wanaekeleanga, lakini unaona madem fulani anatoka hood. Yeye anasema, "Okay, mi nataka kwenda penye wasee fulani ukaa.
Si ndio?
Nataka kwenda huko hivyo nipate network, nijue okay, so these are where wasee fulani mabigi ukaa, ma ex CEO, ma executive kuja mahali fulani.
Yeah.
Okay, so mi acha nataka niende leo nibebe 500 yangu ama nibebe thao yangu, niko na hii thao mbele nyuma, niende nitulie pali fulani, najua okay, hapa ndio madini hutokea.
Yeah. Yeah.
So mi nataka kwenda na hii thao na nikae hapo ni chill.
Yeah.
Deal ikikam, mi niwakilishe deal yangu, nipate connection.
Yeah.
Otherwise kama mkikaa tu mtaa and then you expect deal, kuna watu wenye wajui mtaa, man. Eh? Kuna mtu ajui mtaa, yeye ameishi, kazi yake ni lavi, ofisi, nini, ako kare na kola, unaona, so anachezea hizi mahood za high end. So wewe ukiendelea kukaa mtaa huko, haujakaa huku juu uone hapa hill pia kuna kuagaaje, hapa class pia wanakaaje. Unaona? Hakuna vile unaweza toka.
Hauwezi toka kwa hiyo block.
Lazima uone, okay, wanaingianga huko, acha niishie huko.
Yeah. Kwa sasa
Hii thao mbili niko nayo, wacha nijifiche, lakini acha nifike huko nione. Okay, this is how you guys mnakuaga. Okay, sawa. Let me try to do this is what I do. Okay, what skills can I provide kwa hawa watu wenye waone, okay, this guy is somewhere efficient in this and this. In communication is good, in doing marketing is okay. Maybe unaweza kuwa unaongea kizungu tamu sana yenye watu wanapenda. Ukaamua, okay, let me go there. I present myself vizuri. Niwaambie niaje, me I can do this and this, I can be your personal assistant, I can like network iko fiti.
Yeah.
Eh?
Cause unacheki tukiwa watoi tulikuwa tuna stay hii mtaa inaitwa Kibra.
Yeah. Yeah.
So kulikuwa na organization fulani ilikuwa inafanya Bible studies on Saturdays.
Yeah.
So all sort of the kids wale walikuwa wanagather hiyo place, wanaimba like, but the most favorite part ilikuwa ni place ni part ya food. Kulikuwa na wana provide food every Saturday. Watu wana learn Bible nini nini, then food inapatianwa, watu wanakula. So but hawa sio walikuwa na programs zingine, walikuwa na connection I think na hii church inaitwa CITAM. CITAM ilikuwa inafanyaga Bible vacation, Bible studies.
Yeah.
So watu wa mtaani walikuwa wanatolewa mtaa wanaenda huko church kama CITAM Valley Road, wanapata na watoi pia wametoka some from different families zenye zinafanya poa.
Yeah. Yeah.
So hawa watu wa mtaa wakienda huko wanaanza kurealize ala, kumbe watoto wenzetu wanaweza ongea kizungu.
Yeah.
Hata maybe wanapata the children wenye wako even younger than them wanabonga Kilami.
Yeah. Yeah.
Nasema ala, kwani sisi tunaishi wapi? Unajua like hiyo kitu inaanza kuhit like there's something that you're not doing as a kid.
Yeah.
Unaanza unajua watu hiyo wanakuwaga naive sana and they are very wanakuwaga willing kulearn vitu haraka.
Yeah.
So unapata huyu mtoi akipelekwa huko ana experience hii stuff, anaanza kuona mtoi mwingine ako na simu, ako na tablet, yeye hana.
Yeah. Ah, anauliza kwani niko wapi?
Anaanza kushangaa, kwani tunaishi wapi?
Eh, eh.
Unajua? So such nini events ndio zinaanzaga kufungua watu wa mtaa akili, na inaanza pia kuambia mentality yako lazima ichange, na inaanza kuambia wewe ni nani. Unajua?
Eh.
Wewe uko kwa katagro, yani uko kwa shida vibaya, yani unaanza kujielewa.
Eh.
Unaanza kuwa ala.
Unaweza kushanga ati mtu anaweza kula lunch thao mbao man na amalize. Ati hiyo ni lunch tu. Like guy, wewe ukiangalia unasema hii ni mshahara guy.
Yeah, so hata maybe mnapelekwa trips, mnaenda maybe mna doze mahali kwa kitanda, na huyu mtoi wa mtaa hajai lalia hata kitanda life yake yote.
Yeah. Eh. Eh.
So unajua atarudi na very different nini Motivation.
Atakuja angalie mtaa aseme huku wenyewe lazima nitoke.
Na unajua wale wasee wana share willingly, wanasema, "Ah, you can change your life, unajua nini nini, you can study." Wanawapatia hizo tips hapo nini nini, unajua la kumbe tuko in total poverty. Unajua sasa mtoi anajua Kenya venye atawaka.
Basically exposure.
Exposure inakuwaga very important.
Ukikaa unajua okay, yeah. Usiende unaona kuna hiyo video ule mtoto alienda akilia makeki maingi kai kai kai. Unakumbuka hiyo video?
Ah.
Kuna video fulani hapo hivyo mtoto alikuwa analia akilia makeki kai, kai, kai. So I think pia yeye aliendaga huko akapata yo kuna lifestyle tofauti huku hivi. Watoto wenzangu wanaweza nunuliwa makeki na maswiti na masoda. Lakini mimi huku hivi by the way sijawahi ona kitu kama hii. So akienda pale anapata this is a different lifestyle.
Yeah, like yeah, there's also another nini, but sometimes pia I think hii inaweza sema like ilikaa ni kama okay, kuna day tulienda Bible study na ilikuwa part of DVBS za CITAM. And of course venye tumesema watu hii walikuwa wanabeba tablets, simu, nini, na watu wa mtaa pia wanakuja hiyo Bible study, so you can imagine. So kuna wakati moja simu, I think simu ilipotea. Kuna wakati simu fulani ilikuwa inaitwa Ideos. Ilikuwa simu noma sana wakati touch screens zilikuwa zinaanza tukiwa watoi. So hiyo Ideos ikapotea na ilikuwa one of the phones ya mtoi mwenye alikuwa kwa the same class yenye tulikuwa. Sasa ule facilitator sijui alikuwa tu mwalimu msichana msichana hivi. Wakati hiyo simu ilipotea hivi, akasema sasa unajua watu wa mtaa walikuwa wanakaa pamoja. Wale watu wa mtaa walikuwa wanakaa kona moja. Sasa huyo mwalimu, or rather ule facilitator, akasema, "Unaona hiyo kona, msitoke hiyo kona watu wa mtaa." Akasema hiyo msitoke hapo. Na ile kona yenye ilikuwa na watu wenye wa masmooth smooth wakaambiwa watoke. So unajua that is, hiyo ni prejudice. That is prejudice against where you coming from. Sasa unacheki hiyo kitu pia ikaanza kusumbua watu wengine pia. I was part of those kids. Mbona huu mwalimu anasema si tubaki na hao wengine waende? Waende. But basically ilikuwa because sisi tumetoka mtaani na tunapitia mashida, sisi ndio tumeiba hiyo simu.
Wako na wazee wameiba. Hiyo tenje mtoe.
Ah.
Alipata?
Hiyo simu ilibaki imepatikana na kuna mwenye alikuwa nayo amongst sisi.
So alipata kwa watu
Alikuwa ame misplace mahali pengine na akaipata huko.
So mwalimu alisema sorry ama?
He never apologized. Unaona sasa hiyo ni kitu inaweza anza kuaffect mtoi from an early age. Sema ala, kwa nini huyu mwalimu anatubagua? Anaona tu ni sisi ndio tumeiba. Unacheki?
But anaanza kuchagua kila mtu akiambiwa okay, piteni hapa nyinyi chukueni kila mtu apigwe search.
Imagine anasema hiyo kona watu wa mtaa, hakuna kwenye mnaenda. Ni kama ile design ya high school simu ilikuwa inaliaga. Mwalimu anasema hii kona, hii kona msitoke. Then anapata hiyo simu haiko.
Ilienda kitambo. Lakini hapo ilikuwa noma.
Yeah, so I think hizo ndio vitu I think watoi pia hupitia, watu wa mtaa. Wanafaceingi hizo such prejudice. Wanapata watu wanachukia watu wa mtaa. Wataki kuona watu wa mtaani ati
Si wanasema mnakuja kuleta kunguni huku guys. You know?
na
Mmetuletea kuma kunguni hapa hivi kwa hii nyumba. Maana toka endeni hapana.
yeah. But I think ni mentality tu. Unajua ukigrow unaanza kushape mentality fulani, unaanza kuona ai, kwa nini, unaanza kujiuliza maswali mengi kwa brain.
Yeah.
Juu umekaa mtaani miaka yako yote, umezaliwa huko, then you get to meet other people wenye wakutambui, wanaona kama you're not a human being juu like umetoka kwa slums, unajua.
But I think kitu ya maana ni kujijua na kujitambua.
Yeah.
Unajua tu wale walikuwa na head start tu. Lakini wewe unakuja. Yeah.
Yeah, but tunasema kila mtu a work hard. Unajua hii Success inakuanga ni responsibility yako. You are the person who will determine whether you want to be successful or not.
Yeah, sure.
And if you don't work hard to be successful, ujue tu kuna mtu atasuffer.
Work smart.
Kuna mtu tu atakaa tu mtaani, it's either wewe ama one of your children's children's. Watakuwa tu mtaani wanashindwa, na huu mzae kwani yako ana work hard?
Mzae ni aje?
Unajua? So inakuwaga ni responsibility ya mtu, na wanasema Bible inasemaga a good father ni yule mwenye anaachia watu wake inheritance.
Inheritance.
So yeah, inakuwaga hivyo. Mtaa ni thug rock, lakini success ni responsibility tu ya msee.
Yeah, sure.
Yeah.
What's the worst thing yenye ishaikufanyikia mtaa ukaona yenyewe hapa you need to get out? Ni mbaya.
Mtaani vitu mob zimehappen bana. In terms of actually number one thing inakuwaga ni shida kubwa sana mtaani, mtaa zote actually inakuwaga ni infrastructure. Sasa hata wakati tunaona nani Prezo akiundaunda Mukuru huko, amejenga makeja, watu wanafaa kuappreciate sana. Especially hizo keja kama like unaweza lipa hiyo do kidogo, unakaa in a better structure ya nyumba. It's a very important na anafanya kazi poa. So we commend him for that. 'Cause sasa shida inakuwaga ni infrastructure basically. Si tulikuwa nakaa nyumba ingine ya matope. Na hiyo keja ilikuwa inapigwa, inajengwa ya matope, then wanapiga nini ile simiti. Sijui kama watu wanaelewa.
Yaani matope tu ni ya nje alafu simiti ni ya matope ndani, simiti nje.
So
Ufikirie mnakaa kwa nyumba ya mawe.
Yeah, so siku moja mvua ilikuwa inanyesha, hiyo ukuta ilikuwa imekaa design fulani. So kwa hiyo room moja mlikuwa mmelala wote, ukasikia tu ukuta imeanguka. Poof! Imagine.
What?
Sasa unaamka hivi unaona nje. Sasa unashindwa. Na ni masaa 8 za usiku huko, sasa inabidi muamke.
Ah.
Like you get to like sort, mjue itakuwa aje.
Mwanze kuboma hiyo nyumba. Eh?
Hey, yeah.
Ai.
Imagine.
Eh.
So ukiona vitu kama Boma Yangu, I think hizo ni vitu wenyewe tunafaa kuembrace.
Eh.
Hiyo umaskini ianze tu kuisha. Na I think umaskini pia inaanzaga kuwa determined na where you sleep, how you sleep.
Eh. Eh.
Unajua?
Yeah.
Unakaa mahali inakaa aje, kuna drainage poa. Mvua ikinyesha maji inaingia kwa keja, unajua?
Hiyo story ya mvua hiyo kwanza ilikuwa mbaya. Ishaitufanya mbaya man.
Ah,
Mnapata mvua imenyesha, unajua sasa hii drainage system pia mtaa saa zingine inatufail.
ah,
So, unapata maji imeingia kwa nyumba, inaanza kuingia kwa nyumba man.
ah, ah,
Inabidi muanze mnaanza kazana maji inaingia mkitoa. Yaani inaingia ikitolewa, inaingia ikitolewa.
ah,
Until sasa mnasema okay sawa, nyesha, nyesha, ukimaliza tutatoa.
ah, ah.
Hiyo mtaa imekuwa.
Mlikuwa mnachota maji?
Si mnachota?
Kwani ilikuwa inaingia kwa nyumba direct?
Si inaingia kwa nyumba, si mtaro si imepita hapo nje, so maji drainage watu siku hizi unajua wanajenga hadi karibu na wanajenga hadi kwa juu ya mtaro, unaona?
Ah,
Sasa wanafunga hadi mtaro, so drainage unapata saa zingine inakwama.
aha,
So inaingia ndani ya nyumba, inaingia kejani.
ah.
Inabidi sasa muanze kutoa.
Sasa mnachota na mzae.
Si unachota mpaka iishe.
Eh.
Eh. Sasa utalala kwa maji. Sasa vitu
Sasa wenye wanalala chini.
hakuna kulala chini.
Ah.
Sasa utalala chini kwa maji?
Sasa wenye tuseme wenye wanalala chini sasa hiyo siku hawalali.
Hawalali, lazima mvua iishe.
Eh.
Kama maji iliingia kwa nyumba lazima mtoe.
Kwa hivyo mvua tu ikianza kunyesha hivi lazima mkae rada tu.
Lazima tu ukae rada in case yani ingie, ukuwe tu tayari ama uangalie drainage yote iko sawa.
Mm. Mm.
Isiingie kwa nyumba.
Na mngeweza hata kusema okay, wakati hainyeshi basi acha tujichimbie hii mtaro, I think at least ufungue fungue.
Unaona? Hapana, utachimba ama utaweka nyumba ikuwe safi, utaweka ikuwe safi, ikuwe sawa, lakini unapata saa yenye mvua labda imenyesha extreme. Ile mvua unasikia El Nino sasa imekaa mtu kuchafua kuchafua.
Mm.
Unapata imeingia ikaingia, unasikia hey, imepeleka watu fulani mahali fulani huko chini.
Mm.
So unapata inajaza kujaza.
Nyinyi ni kuchota tu maji.
Sasa nyinyi kazi yenu ni kuchota maji.
Na hiyo maji ni chafu.
Sasa utadu? Utalala na utasema ati oh, Ati siwezi kanyaga maji.
Si unahama, but what about kuhama hiyo place?
Unahama ukienda wapi?
Si unaenda in a better place yenye iko na drainage at least.
Si hapo tu utafix tu na utaendelea kuishi.
Ama ni juu pia ya expense ya keja.
Expenses pia, by the way, sasa utahama uende wapi? Na labda hapo hivyo at least unasikia hii rent inakuwa affordable kwako. Yeah.
But nini, by the way, what do you think about ile story ya nilikuwa nasikia huko mtaa watu hata walipagi rent?
I think hiyo watu wanalipa siku hizi.
Ah.
Yeah, watu wanalipa. Utakaa kwa nyumba ya nani kama hujalipa?
Kuna place nilikuwa nasikia inaitwa Kisumu ndogo, watu walikuwa wanalipa nyumba.
Eh?
Kuna best yangu alikuwa na makeja huko actually, alikuwa ameachiwa hizo nyumba na babake.
Yeah.
Babake alikuwa mzee na akaenda ocha. So akamwachia manyumba kadhaa.
Yeah.
So hawa watu walikuwa wanakataa kumlipa rent.
Yeah.
Anaenda kuitisha do. Maybe wenye wanauza wanaishi kwa hizo makeja wanauza vitu kama chang'aa.
Yeah.
Sasa akienda kuitisha rent unasikia wanasema hebu angalia hapo juu kama kuna 50 bob ya sigara umpatie.
Ah, I think yeah, alikuwa msoft pia.
Yeah.
Yeah, inataka ukuwe ume.
Hata kuna wakati aliwaambia saa yenyewe nyinyi, alikuja na makafuli akawaambia nyinyi mnahama leo.
Yeah.
Ati akakuwa mhard.
Yeah.
Kumbe ni kama walikuwa wameitana hiyo siku.
Yeah.
Wakakuja wengi wakasema wewe ndio unafaa uhame sasa. Na ni community fulani yenye hatutaki kutaja, sijui ni watu wa particular community ndio wanafanya hiyo kitu. But kuna majority of the people wanakaga hizo area wanakuwa vichwa ngumu.
Yeah.
Na ni walikuwa wanamfanyia hivyo. Haikuwa kitu poa.
I think watu tu kama ni nini mtu alipe. Kama ni keja. But ukiwa ni landlord pia wewe jua penye.
By the way, hiyo inaweza kuwa the reason as to why things are not improving there. Because if you pay your landlord or your landlady pesa poa, na umwambie yenyewe we need a good structure ya mtaro. Si atachimba?
Yeah. Landlord akuchimbie mtaro.
Kama unamlipa pesa vizuri, si ata organize ichimbwe.
Aje. Yeah.
But kama wewe unasumbua, ulipi rent, ulipi stima, unamsumbua kila saa, sasa atakujengea aje?
Yeah, hata. Yeah. Sasa unajua rent inakuanga kando na stima. Mtu wa stima atakuja fix stima, wewe mlipe stima. Mtu wa rent landlord yeye.
But sasa tunasema unacheki if kama watu wanaweza kuwa wazuri walipe rent, hizo mashida maybe zinaweza pungua.
Ah.
Juu mtu hata anaweza sema, hawa watu wanalipa rent vizuri, acha ni improve hii place. Aijenge maybe kagorofa. But sasa juu watu walipi, that's why Kibera unaonaga hakuna like we can spot gorofa moja moja. Hizo zingine ni nyumba tu za chini, za mabati tu imerust. Juu like landlord hana do ya kuimprove juu hao watu walipi. Si ndio?
I think ni structure pia tu watu wanaamua okay, wacha tu hii structure ni imekuwa hivi huku. Watu wanaamua tu wa maintain the system. Inakaa hivyo. Endelea tu kukaa inakaa inakaa. But anyway, pia I think inakuja tu at a personal level ya huyo mjamaa kuamua okay, I want to improve these houses. Nataka nyinyi muhame nyinyi wote, nataka kujenga nyumba hapa. Watu watahama. Yeah, improve structure zake. Aweke pesa yenye anataka hapo sasa. Na watu wa yeah, iko hivyo by the way.
Kuna watu wengine pia walikuwa wanasema story ingine yenye sijui kama ilikuwa ni true. Walikuwa wanasema kuna system fulani imetengenezwa huko Kibera.
Yeah.
Like hiyo picture ya Kibera, that picture of poverty ina benefit some few people.
Yeah. Yeah.
Maybe wenye wako na maorganizations huko na wataki hii stuff improve ati ianze kukaa place iko sawa.
Yes, ni ukweli.
Juu ikikuwa sawa saa job yao imeisha. What do you think about it, na unajua organizations gani zenye zinafanya hiyo stuff?
Ni ukweli. I think hizo kuna a lot of NGOs na individuals by the way. Wenye ukifika mtaa utapata kuna matourists. Jamaa alikuja akaonyesha okay, this is Kibera, this is what people do here. So unapata mtu anaulizwa, yani anakuja na initiative fulani just to get people labda wa fundraise project yake. Yenye atasema you are doing this project for this community. Na labda hadi hakuna, ama labda you are doing a quarter of what you are supposed to be doing. The rest of the money unapata inapotea. So unapata labda kuna hizo ma NGOs ziko huko, Tunaziona labda ziko huko zinasema, "Okay, we are doing this for the people." Okay, kuna wenye wanafanya na kuna wenye wafanyi. Agenda ni tofauti za kila mtu. So kuna watu wenye wana benefit na hiyo mtaa, wakijua, "Okay, pesa zinakaa, okay, si tutafanyanga hivi na hivi na hivi." So basically pia kuimprove structure kama hizo, huu jamaa anaona ni kama unataka kunitoa mafutani. Anasema, "Ah, hii structure tunataka zibaki hivi, hapana." Ati mnataka kutuhamisha mtupeleke wapi? Mnatudanganya, mtapea watu wengine hizi makeja ni nini. So unaweza pata pia watu kama hao wanaleta propaganda, mtaa ibaki tu venye imekuwa ikikaa, isibadilike, watu wakuwe tu in that cycle, wanaishi tu hivyo hivyo. Yeah, so I think pia hiyo there is a very something like 60% high chances watu kama hao wanafanya mambo kama hizo.
'Cause kuna organizations mingi sana huko Kibera. But sasa you wonder, hizi organizations haziwezi zikashikana wa improve hii community ikue it's a even middle class community? Juu ziko mingi sana, si ndio?
Yeah, ni mingi by the way.
Shofco is one of them. But Shofco, I think wanafanyaga nini, kazi constructive. Tunaonaga hata wamejenga like some pillars ya kupeleka maji. But hizi organizations zingine ama ni funds ndio hawana.
Huwezi sema ni funds hawana, kwa sababu kama ni project na your own organization imekuwa pale, I believe mnaweza mka, ni venye tu yani that partnership and collaboration tunaweza sema yuko hapo yenye wamesema, "Okay, you had these organizations to come." Pia kutakuwa na issues of misappropriation of funds, kwa sababu hizi funds zote zikiwekwa kwa mkono ya mtu mmoja, how trustworthy will that person be that they will deliver? Waseme, "Okay, this project is this and this and this." Yeah, so kuna hiyo mistrust pia yenye ukiweza sema ati zote zishikanishwe, nani atapewa, who will be more eligible in their criteria ya kuwork, useme ametoa kazi safi, unaona? Na pia ni shamba, utaweza sikia serikali imepitisha hapo barabara, manyumba serikali imekuja imebomoa, inakuwa kama public land. Yeah, and then inaenda, because hadi nisikia, I came across something, niliona tu wamesema Gikomba ni public land and then there is going to be issues of title deeds. So I don't know if that is true, but I came across that thing mahali kasema nataka kupeana title deeds. So serikali ikipeana title deeds and then sasa nyinyi mmeshajenga, and then serikali kuja sema, "This is a public land, we want to give title deeds." So who will benefit?
Yeah, but so I think kuimprove lifestyle ya mtu mwenye anakaa ghetto ndo inakuwaga ni mission ya organizations mingi zenye zinakuwa huko, but hatuonagi kama ina happen. Unapataga most of the organizations wanakuja wanapea watoto viatu, rubber shoes actually. Then the way they portray themselves huko online, unaanza kushangaa sana, huu mtoto hajawahi vaa viatu life yake yote, huyu hajawahi, anatembeaga mguu tupu life yake kutoka azaliwe, hajawahi vaa viatu, then wanampatia rubber shoe. Sa hiyo rubber shoe itasaidia aje like lifestyle ya huyu mtu kuimprove? Unajua hizo ndio questions nafanya hizo organizations pia waanze kujiuliza. Yeah, I think wase kama Shofco tunawapatia credit sana. Hawa si wanafanya job, eh? Juu wana set up vitu kama shule. Unajua shule, that's a long term solution. Ukipatia msee, ukiekea msee kitu kama borehole, ama hiyo maji yao wanatoga wapi?
I think ya kistima tu, yeah.
Yeah, ukichimba borehole hiyo, that's a long term solution. Hiyo story ya maji sasa unajua inaanza kukua sio stress tena. But ukikuja upatie mtoto kiatu ama umpatie mkate akule,
Isha aende choo.
Alafu useme hata hajawai kula, we need more funds, huh?
So you need more funds. Ah.
Eh? Yeah, yes, ina going the long way sana juu kuna watu wana go through thug work sana pale mtaa. So hata providing that meal inakuwaga ni ina go the long way sana. Yeah, na Maybe pia sisi probably we need to see how, juu hatujatoka tu kwa hizi mamtaa pia bure. We need to see how we can also be part of solutions.
Yeah, sure.
Tujue itakuwa aje, mbona watu wana go through some tough times huko, na how can we contribute to the solutions, hata kama ni hizo short short, hizo solutions ndogo ndogo. But pia tunafaa to focus on how they can really improve their lives generally, na isibaki ni ati tuna embrace shida.
Yeah.
Like we need to help na be part of the solution, na tujue tuta solve aje hii kitu inaitwa poverty.
I think it's a good one. It's a good initiative. Tutaweza piga piga sometime. Tuone tuta reach out aje pia kwa community. Tufanye mambo ma 1 2 1 2.
Yeah.
Watu wenye wanakam. A lot of families by the way pia zinapitia a lot of things mtaani. And if you see, unaangalia unasema labda unapata mtoi labda ameachwa hapo hivyo the whole day, mzazi hayuko. Labda ameenda kutafuta. So it's chaotic by the way, mtaa is chaotic and it's hectic for some parents and it's real tough pia for some children. Wenye unapata una grow and then some labda mzazi hayuko karibu, labda mzazi unapata pia don't care. So it becomes ni mbaya.
Yeah, unapataga hata stori za nini pia zina contribute hiyo domestic violence na separation pia ya parents, unapata pia zina contributigi sana. Juu I think tukiwa form 1 kuna msee mmoja pia alikuwa na go through that nini, wazazi wake walikuwa na go through that nini, si ndio? Na sijui mpero mmoja alibaki akiwa amenyuria mwingine, si ndio?
Yeah.
Na inakuwaga ni mbaya sana. So anyway, tunasema we need to be part of the solutions, ndio?
Yeah.
Tujue if wase wengi wana masquerade kusaidia na hizo organizations mingi zina puppet kusaidia, tunafaa kuwa na maybe better solutions zenye than hao wenye wako wana offer. Yeah.
Yeah, sure.
And I think we'll just get to know how we'll go about it. But I think it's a right time to be part of the solution ya problems zinaenda huko, zinaendelea huko mtaani. Yeah.
I will communicate by that to our viewers. Tutapiga hiyo program.
Yeah.
Tukianza tutawashtua.
Yeah.
Tupige pia mambo yao 1 2 1 2.
Yeah.
Tujue pia community tutaisaidiaje. To be part of the solution.
Yeah, sure.
Tusikuwe tu tuna complain na tuseme hawafanyi.
Yeah.
Ukisema hawafanyi, useme serikali haifanyi.
Hiyo kitu yenye wafanyi sasa ndio unafaa ufanye.
Unafanya. Tutaifanya by the way. Tukuwe part of the solution.
Yeah.
Yeah.
Yes, tunabaki tunakwambia usubscribe, share, like, yeah.
Yeah. Peace, peace.
Na kuna pia membership button hapo. If you also want to watch exclusive content, unaweza tu finya hiyo membership button, uende ukuwe part of the membership club.
Yeah, sure.
Ukuwe una receive my exclusive. Yeah.
Ni support system.
Yeah, na pia kuna thanks button pia. Unaweza cheza pia na hiyo thanks button. Inaitwanga thanks button ama?
Yeah.
Yeah, unaweza cheza pia na hiyo thanks button ubaki umetu buy kahawa. Yeah.
See you in the next video.
Yeah, cool.
Ha.